Sasa ingekuwa ni Njeri ameongea, tungesema ametuangalia akatuona, lakini ni mtumishi wa Mungu mwenye hata akuangi na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Si amesema kitu ambayo ina happen kwa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Si kitu yenye huyu jamaa anaongea, ni kitu ina happen kwa maisha yetu. Wewe unabebewa mashida za watu, unaletewa hapo kwa kanisa yako, kwa nyumba yako, kwa milima yako, unapambana nayo mpaka ingine inakufanya ulale. Ukifunga mpaka wengine mnafunga mpaka suruali za ndani chupi zinateremka, hazishiki viuno kwa sababu ya mtu kufanikiwa. Lakini wewe unasema Mungu anajua. Angalia mtu mwambie, jua maisha yako ndio Mungu ajue kwanza. Sema amen. Sasa hii ni damu part 2. Part 1 ilikuwa kwa mlima, si ndio? Part 1. Part 2 ndio hii tumepata hapa. Part 3 tutakuwa nayo Friday kwa mlima. Sema amen. Alafu part 4 tutakuwa nayo pale kwa ule mama mwenye mlienda kung'oa majini, na ni wewe unatupatia part 4. Praise the living God. Hii ni part 2. Part 3 utaenda kujua ni damu ya aina gani inaweza kukupa utajiri. Sio tu kila damu inapeana utajiri, lazima iwe ya mwanadamu. Na ni mwanadamu gani? Huwezi chukua tu guka ya mtu na unatoa sadaka eti atakupa utajiri. Praise the living God. Ukienda kwa mganga akwambie toa kuku, toa ng'ombe, toa mbuzi, toa ngamia, huyo ni mkora, toa pesa, huyo ni mkora. Ukisikia anakwambia toa mama yako, toa haraka, huyo atakupea utajiri. Niliwaambia kwa mlima, kazi ya damu ni kutransfer maisha ya mtu kutoka kwa maisha fulani kupeleka kwa maisha fulani. Sasa hii tuko kwa very powerful topic. Hata hatutakuwekelea mkono, utasikia tu injili. Ukisikia hasira inakupanda, unasema kumbe hii jina ya shangazi yangu ndio inanitesanga. Ninafungua mshipi kila mahali, ninainama kwa mastrict. Ni huyu shangazi yangu alikuwa anainama. Kwa jina la Yesu, shangazi kufa kwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mmekuaminia eti bila mwezi ijaisha siwezi kosa kuongea na mjomba, na mjomba ni mlevi 24/7. Ndio wengine mnasikianga mnakunywa tu ma energy, energy, energy. Ni kwa vile hauwezi kunywa monomoka. Sasa unakunywanga tu ma energy, imeandikwa iko na percent ya kileo. Kuka walikuwa wanakunywa na umeitwa na huyo kuka shosho damu. Sukuma mtu mwambie hii damu ikutoke kwa jina la Yesu. Praise the living God. Sasa part 3 ndio moto. Wewe mwenyewe utachagua tu ni damu gani nataka inisaidie. Maana damu ya Yesu lazima inene kwa maisha yangu na niende viwango vingine. Na damu ya ukoo wetu lazima inyamazishwe, iniachie niingie kwa mlango mwingine. Praise the living God. Sasa dakika tatu ambazo tuko nazo, nisaidie hiyo mic. Dakika tatu ambazo hizi dakika nitasimamisha, maana najua nguvu za Mungu ziko hapa. Hizi dakika ni za wewe kujisasabukula, kujitoa kwa hiyo kitu. Friday tutadili nayo mzuri, itakuwa part 3. Ujue hata wewe unaweza kuwa ulitolewa sacrifice, ndio kichwa yako sio mzuri. Kuna tu mtu anaendesha magari vile kichwa yako iko, amekutorosha kule Elohima, amekutorosha. Inawezekana damu yako inaweza kufanyishwa kuwa kichaa na mtu anaendelea kufanikiwa. Nyinyi mnaelewa kweli? Hii kitu enda fanya research ya maandiko. Hata saa hii naweza kukuonyesha maandiko. Kuna wamama wamewekwa kwa mabedroom, wanamwaga tu maji. Mtoto wake ako ng'ambo, magari si manyumba, damu yake imebadilishwa, inasaidia maisha ya mtu mwingine. Hao mabubu mnawaona kwa hii town, si eti hawana makwao na si eti walimetenda dhambi. Ni mtu amechukua maisha yake ameweka hapo ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Salimia mtu mwambie mwezi huu wa 9 nitaachiliwa kwa jina la Yesu. Nitafunguliwa kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako ukisema